Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, kwa dakika chache insha Allahu taala na kukaribisheni katika kipindi chetu cha mafunzo katika hadithi. Na leo insha Allahu taala tutaangalia hadithi aliyoipokea Imam Al-Baihaqi na vile vile Imam Al-Hakim, hadithi ambayo ni hadithun hasan kama walivyosema ulama, hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, inna a'dhama adh-dhunubi 'inda Allahi rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahriha wa rajulun ista'mala rajulan fadhahaba biujratihi wa akharun yaqtulu dabbatan abatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna a'dhama adh-dhunubi 'inda Allah, hakika katika madhambi makubwa mbele ya Allah, miongoni mwa madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana tukisema kuwa ni katika madhambi makubwa, maana yake ni mambo ambayo yatakuzuia wewe kuingia katika pepo. Kwa hiyo Mtume anasema katika madhambi makubwa, la kwanza, sikiliza vizuri, la kwanza, rajulun tazawaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahriha. Dhambi la kwanza kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, Mtume anasema ni mtu ambaye kamuoa mwanamke, kisha baada ya kumuoa, alipomaliza tu haja yake, alipopata tu alichokihitaji kutoka kwa yule mwanamke, basi kamuacha. Alafu kama haitoshi akaondoka na mahari yake. Yani kwa maana huyo mwanamme kamuacha mwanamke bila ya sababu ya msingi, kisha na mahari hakumpa. Ni vyema kwanza tukaielezea sura hii na ubaya wake. Sura hii ikoje? Hii iko hivi kwamba mtu anamuoa mwanamke, lakini kwanza kumuoa kwenyewe hana shida naye sana, hana ile azma ya kwamba huyu nitadumu naye katika ndoa, nataraji kudumu naye katika ndoa, nampenda. Yeye anaoa kwa matamanio, ndo kazi yake. Maana yake kuoa akaacha, kuoa akaacha, kuacha, kuoa akaacha, kuoa akaacha. Na ni moja katika tabia mbaya ambazo mtu hapaswi kuwa nazo. Mwanamme hatakiwi awe na tabia hizi, tabia ya kuoa ukaacha, kuoa ukaacha, ukawa ni katika wale adhawaqin. Kwa maana unamuona huyu, ukisha muona basi unaona tena hana maana, unamwacha, unaoa mwingine, hukai na wake. Wapo baadhi ya watu ambao kila siku wanaacha wake bila ya sababu za msingi. Yeye anaacha tu, huyu kaniambia hivi, huyu kanikera, huyu kwa sababu hivi, huyu kwa sababu hivi, sababu za kipuzi puzi anaacha. Sasa mtu anaoa mwanamke, kwanza anaoa hana, yani anaoa tu kama ni tabia tu kwamba kamtamani kidogo basi, kisha alipomaliza tu haja yake akamwacha. Lakini kubwa zaidi, huyu mtu alipooa alioa kwa kutaka kwamba atatoa mahari baada ya ndoa, na hiyo inakubalika katika Uislamu. Katika ndoa inatakiwa mtu ampe mahari mwanamke. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, Allah anasema wanawake muwape mahari yao kama ni zawadi. Kwa hiyo inatakiwa umpe mwanamke, lazima umpe mahari yake.
Lakini sasa inakubalika wewe unaenda kuoa, kisha ima mahari unatoa nusu nusu unakuja kumaliza, au mahari yote unaweza ukaja ukatoa baadaye, pia inakubalika. Sasa ulama wanasema ikiwa utaoa mwanamke kisha baada ya ndoa ukamuacha yule mwanamke kwa hiari yako, basi utatakiwa umpe nusu ya mahari ikiwa umemuacha na huja muingilia, hujakutana naye kimwili, umpe nusu ya mahari. Ama ikiwa umeshamuingilia tayari ukamuacha, basi anastahiki mahari yake yote mlokubaliana. Kwa hivi ndivyo ilivyo. Labda itokee kesi kwamba umetapeliwa, umehadaiwa, kwa maana umebabaishwa, umeonyeshwa mwanamke mwingine, lakini unakuja kuozeshwa mwingine. Sasa katika hadaa kubwa kubwa hapo itakubidi udai haki yako ya mahari kamili, na kutakuwa hakuna haki ya kutoa wewe mahari hata nusu, kwa sababu umefanyiwa hadaa kubwa. Sasa mtu akasema kwamba nitatoa mahari baada ya ndoa mimi, basi akakutana na mkewe, kisha baada ya kishamaliza shida yake akamwacha, alafu baada ya kumwacha hajampa mahari hata kidogo, iwe mahari yote au iwe nusu anadaiwa, lakini muhimu muradi ni kwamba mwanamme kamwacha mwanamke kisha bado ana deni la mahari na hampi, kaondoka nalo, hataki kumpa yule mwanamke. Sasa hili ni kosa na ni katika madhambi makubwa. Mtume anasema ni katika a'dhamu dhunub, ni katika madhambi makubwa kumuoa mwanamke kisha baadaye ukamwacha usimpe mahari yake. Lakini naongezea kusema kwamba hata kumuoa mwanamke usimuache, lakini mahari yake umpe. Mahari yake ni deni lile, unatakiwa umpe, ni haki yake. Na watu wasidogoshe jambo hili kwamba ndo tayari tunazaa pamoja, tunaishi pamoja, mahari nini bwana? Ni haki yake, unatakiwa umpe na ni wajibu wako umpe mwanamke mahari yake. Na ana haki mwanamke ya kukupeleka mahakamani ikiwa hutaki kumpa mahari yake. Sasa ikiwa mathalan mwanamke anakudai mahari, hujamaliza deni lako la mahari, lakini baadaye wenyewe katika kuishi kwenu kwa mapenzi na nini, mwanamke akakusamehe, hamna tatizo. Lakini ikiwa bado anakwambia mume wangu nipe mahari, mahari yangu hujanipa, unatakiwa umpe mahari. Kuna mtu aliniuliza swali kwamba mimi nilioa mwanamke na nilipooa sijamalizia mahari yake, yule mke wangu akafariki, sasa inakuwaje? Jibu ni kwamba ndo bado anakudai, deni lipo, unadaiwa, haki yake ipo. Yeye mwenyewe amefariki, lakini haki, kwani mtu anapofariki haki yake haipo? Haki yake inakuwepo, bali haki yake inarithiwa. Kwa hiyo haki yake ipo, itaenda kwa warithi wake. Kwa hiyo zitakusanywa katika orodha ya mali za mkeo, basi na hicho anachokudai ni katika orodha ya mali zake, basi alafu zitaenda kwa warithi, akiwemo katika warithi wewe mwenyewe ambaye utamrithi mkeo, ikiwa kama mkeo hana watoto, haijalishi kwamba watoto wao iwe umezaa na wewe au hujazaa na wewe, lakini muhimu akiwa hana watoto mkeo utamrithi nusu ya mali, na ikiwa anao watoto basi utamrithi robo ya mali. Kwa hiyo mahari ni jambo muhimu sana, unatakiwa umlipe mwanamke, na ni wajibu wako kumpa mwanamke mahari yake, vinginevyo utakuwa umeingia katika makosa. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika madhambi makubwa, la kwanza ni mtu kumuoa mwanamke Kisha alipomaliza haja yake akamuacha. Kwanza, kosa la kwanza hili kwamba mtu kaoa alafu kaacha bila ya sababu ya msingi, na kosa la pili na mahari hajampa mahari yake. Hili ni kosa kubwa. Kwa hiyo akaambatanisha vitu viwili, kamwacha bila sababu ya msingi, halafu kisha na mahari kamnyima. Kwa hiyo manake yeye kenda alipopata tu alichokihitaji basi. Hili ni kosa kubwa sana, na mtu ajiepushe kufanya hivyo. Kuna watu wana tabia hizi, tunawezekana ana uwezo, ana mali, basi yeye anatafuta wanawake, anaoa, akishaona, akishakaa naye siku mbili tatu, anaona ameshamchosha, anamtafutia sababu. Wengine humtafutia sababu yule mwanamke. Kuna wanaume wanapata changamoto kwa wanawake, lakini pia kuna wanawake wanapata changamoto kwa wanaume. Mwanamume anambughudhi mtoto wa watu wa kike, anamtafutia sababu tu ile amuache, atafute mwanamke mwingine. Akitafuta mwanamke mwingine na siku mbili ana hata watoto baadaye anakuja kuwatesa, huku ana mtoto mmoja, kule ana watoto wawili, huku ana watoto wanne, kule ana watoto tofauti tofauti, mama tofauti tofauti, wako maeneo tofauti tofauti. Watoto hata kukutana ni shida, kuwahudumia pia wakati mwingine pia anatelekeza mtihani. Kwa hili ni kosa la kwanza kubwa ambalo Muislamu anatakiwa ajiepushe nalo. Lakini la pili, Mtume akasema wa rajulun istamala rajulan fadhahaba biujratihi, na mtu mwingine yeye kamtumikisha mtu kisha akaondoka na malipo yake, hajamlipa. Na hili pia lipo, wapo watu kama hawa. Leo njoo nifanyie kazi yangu, sawa, tukubaliane basi kitakuwa kiasi gani? Hapo 200,000 kazi yako nitakufanyia, sawa, hamna shida. Basi anafanya kazi yule mtu, kazi ikianza ikiwa inakaribia mwisho vile, nataka kumaliza, bwana mkubwa yeye anaanza kukimbia kimbia, anaanza kumkwepa kwepa. Kazi ikishamaliza anaanza kumzungusha, oh, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, hivi na hivi, mpaka yule mtu na yeye anaona tabu tena kumdai, anatulia. Sasa kitendo cha mtu kumfanyisha kazi mtu kisha usimlipe ni katika makosa makubwa sana. Yule umemdhulumu, umemfanyisha kazi na hukumpa pesa yake, hukumpa ujira wake, malipo yake, basi utakuja kumlipa siku ya Kiyama. Lazima haki ya mtu siku ya Kiyama utakuja kuitoa, na siku hiyo hutolipa tena pesa, bali utalipa zile thawabu za yale uliyofanya mema utalipa, au kama hunazo utachukuliwa makosa yako, atabebeshwa yule ambaye umemdhulumu. Atachukuliwa makosa ya yule uliyemdhulumu, utabebeshwa wewe, au zitachukuliwa thawabu zako, atapewa yeye. Sasa kuja kumlipa mtu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatuwezi. Tuwalipe tunaowafanyisha kazi hapa hapa duniani. Ni kosa kubwa sana Muislamu asije akafanya kitendo hiki cha kumdhulumu mtu ambaye umemfanyisha kazi. Ni kosa kubwa. Na wengine maskini wanafanya kazi duni, kazi za kuumia mwili. Anajua mimi hapa natumia muda wangu, nafanya kazi, nitapata chochote na wanangu nyumbani. Alafu akishamaliza kufanya kazi unamkimbia. Na kuna watu ni tabia yao kabisa. Yaani yeye akishampa mtu kazi, iwe fundi iwe nani, akishamaliza ima anataka kile alichokubaliana kipungue, au anamkimbia kimbia, anamlipa nusu, nusu nyingine hamalizi, yani anamdharau, shida yake imeshamaliza, anamdharau sasa yule ambaye kamfanyia lile jambo lake. Kwa kweli hii ni tabia mbaya sana, na Allah anawachukia watu wenye tabia kama hizi. Usimdharau mtu, mtu umempa kazi, mlipe kile ambacho umekubaliana, tena mlipe kwa wakati. A'tul ajira ajrahu qabla yajifa araqu, anasema Mtume katika hadithi nyingine, au kama jaa, mliyemfanyisha kazi mpeni malipo yake kabla jasho lake halijakauka. Yani muhimu ni kwamba mtu akishamaliza kufanya kazi basi mlipe, usimzungushe tena, kwa sababu mlikubaliana nikimaliza kazi utanilipa. Kwa hiyo na hili Mtume analitaja kuwa ni kosa kubwa. Haya ni makosa mawili. Kosa la kwanza kubwa ni mtu kuoa mwanamke kisha akamwacha bila sababu na asimlipe mahari. Lakini kosa la pili Ni mtu kumwajiri, kumpa kazi mtu kisha asimlipe. Lakini kosa la tatu kubwa katika makosa makubwa, Mtume anasema wa akharun yaqtulu dabatan abatha, na mwingine yeye anaua kiumbe kwa mchezo mchezo tu. Yani hii maana yake ikoje? Mtu anaua mnyama au ndege au mdudu bila ya sababu ya msingi, yani anajifurahisha tu katika kule kuua kwake, kwa sababu unapoua mnyama au ndege au mdudu, huo unamuua kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, iwe unamuua kwa sababu tumefundishwa kuua, mfano kama tulivyofundishwa kumuua mjusi, kama tulivyofundishwa kumuua nyoka, tulivyofundishwa kumuua kunguru, tulivyofundishwa kumuua nge na mfano wake. Sasa iwe ima umeamrishwa kumuua ndo unamuua, au mfano mbwa wa kawaida ambaye sio kalbul aqur, mfano mbwa wa kawaida tu hawa, lakini sasa akawa analeta madhara, tukasema tumue kwa sababu ya madhara. Au wale mbwa ambao tayari anatafuna watu wale, tunatakiwa tumuue. Au akawa kiumbe, lakini ima tumeamrishwa tumuue au tunamuua kwa sababu madhara yake yamekuwa makubwa, tayari anavuruga jamii. Kwa hiyo tunamuua kwa sababu ya madhara, sababu ya msingi. Au tukiua mnyama au ndege au mdudu, tuwe tunamuua kwa sababu ya tunataka kumla. Mfano unaenda kuwinda, unampiga mshale au mkuki mnyama, unamuinda, lakini kwa lengo la kwamba ndo unataka ukamle, kwa hiyo umemuua ili ukamle. Au umemsakizisha kwa mbwa wa kuinda, kwa hiyo unataka ukamle. Katika hali hii hamna tatizo, ikiwa unamuua kwa sababu za msingi au unamuua ili umle, hakuna katika njia ambazo zinakubalika kisheria, hamna tatizo. Lakini unamuua mdudu au mnyama hana hatia yote, hana kosa lote, wala hatujaamrishwa kumuua, unamuua kujifurahisha tu. Umeamua, umemkuta mdudu njiani au mnyama anaenda anatambaa, ukaamua tu mpige. Yani kama ni mambo ya watoto, maana watoto wadogo wana tabia hizo. Watoto wadogo wanapenda wakiona mnyama hivi, mara anaweza wakakuta mbuzi amefungwa njiani, wakamlembea mawe alafu akatoka mbio bila sababu, lakini ni watoto. Wakamkuta mnyama wanaweza wakamchukua wakamtesa, wakamkamata ndege wakamtesa, wakamhangaisha, wakamfunga nyuzi kwenye mguu, wakamhangaisha, wakamhangaisha mpaka akajifia. Wale ni watoto, lakini mtu mzima wewe kuyafanya haya haitakiwi. Na hata hao unaowaua basi uwaue katika hali nzuri. Ndio maana utaona Mtume hata alipotuamrisha kumuua mjusi, kila mapigo ya mjusi unayompiga yakiongezeka, thawabu zinapungua. Kwa nini? Kwa sababu kumkatili mdudu haitakiwi, au mnyama. Au ukamuua kwa moto pia tumekatazwa, yani ukamuua kikatili, hata kama anatakiwa uliwe kwa sababu za msingi, lakini sio kikatili. Muue katika hali ya kummaliza mara moja iwe basi, si usimdhalilishe kwanza mpaka yakamkuta mauti katika hali ya kudhalilika kabisa, hivi haifai, nalo ni katika makosa. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo tunakumbushana, ni muhimu sana kuyazingatia, mtu kujiepusha nayo. Muislamu mzuri ni yule ambaye anajipamba kwa tabia nzuri na mwenendo mzuri, na anajiepusha na kila lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza, kwa sababu anachokataza Mtume kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mtume wa ma yantiqu anil hawa, hatamki tu kwa utashi wake, bali anachotamka kinakuwa ni wahi uliotoka kwa Allah subhanahu wa